Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Spika wa bunge la Duma la nchini Urusi Vyacheslav Volodin amesema serikali ya Ukraine inatumia mbinu sawa na Al-Qaeda katika mzozo wake na Moscow. Katika chapisho alilolitoa katika ukurasa wake wa Telegram, Volodin amemlinganisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Osama bin Laden, kiongozi wa kundi la kigaidi lililoishambulia Marekani katika shambulizi la Septemba 9 mwaka 2001. Kupitia misaada ya kifedha na kijeshi kwa utawala wa Zelensky, rais wa Marekani na wakuu wa nchi za Ulaya wanakuwa wafadhili na washirika katika ugaidi wa nyuklia, aliandika Volodin. Matamshi hayo yanakuja baada ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kuwaonya viongozi wa Uingereza na Ufaransa kuhusu chokochoko nchini Ukraine zinazohusishwa na ulipuaji wa mabomu ya nyuklia. Hata na hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametupilia mbali madai hayo na kuishutumu Moscow kwa kutishia dunia kwa silaha za nyuklia. Ikiwa Urusi inadai kwamba Ukraini inatayarisha kitu, inamaanisha kitu kimoja tu, kwamba Urusi yenyewe inakitayarisha, alisema Zelensky mapema siku ya Jumapili. Moscow na Kiev zimekuwa zikilaumiana kwa kushambulia kwa makombora kinu cha nyuklia cha Zaporozhye ambacho kilitekwa na Urusi baada ya kuanzisha operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine mwishoni mwa mwezi Februari. Huku hayo yakijiri, serikali ya Kiev imetangaza uhamasishaji wa raia kuingia katika vitengo vya jeshi. Watu wote walio chini ya umri wa miaka 60 wanapaswa kutarajia mwaliko. Wito unaweza kutolewa popote na wakati wowote, hata usiku. Kamishna wa jeshi la Ukraini Yuri Maksymov alibainisha hayo. Naye msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema rais wa Urusi Vladimir Putin hana mpango wa kufanya mazungumzo ya simu na viongozi wa magharibi wakiwemo Joe Biden na Olaf Scholz. Kauli hiyo inakuja kufuatia masharti ya Washington yaliyowekwa ili kumaliza kwa amani mzozo wa Ukraine ambayo yanajumuisha kuondoa askari wote wa Urusi kutoka Ukraine pamoja na Urusi kufikiria kulipa fidia kwa utawala wa Kiev. Huku hayo yakijiri, Rabbi Yusuf Ben Barati, mtaalamu mkuu katika historia ya watu wa Kiyahudi na mauaji ya Wayahudi, amemshutumu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kuanzisha vita na pia kukuza unazi na ufashisti. Maneno sawa kama hayo yakishabihiwa na kauli za rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye amesema amani inaweza kupatikana tu wakati ambapo wa Ukraine wakiamua. Kwingineko ni kwamba wakati nchi za magharibi zikighadhibishwa na uhusiano wa karibu kati ya Irani na Urusi, Tehran na Moscow zimefikia makubaliano ambayo yatashuhudia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ikiuza Urusi mitambo 40 ya gesi inayozalishwa nchini Iran. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uhandisi na maendeleo ya gesi ya Iran, Reza Noshad. Kulingana na Noshad, Iran kwa sasa ina uwezo wa kujitegemea kuzalisha kwa asilimia 85 ya vifaa vinavyohitajika katika sekta ya gesi. Maendeleo hayo yanakuja wakati ambapo vikwazo vipya vya Marekani na washirika wake dhidi ya Moscow vimeathiri sekta ya gesi ya Urusi kutokana na vifaa vya magharibi kutoingizwa Urusi. Kampuni kubwa ya nishati ya serikali ya Urusi ya Gazprom hivi karibuni imelazimika kupunguza usafirishaji wa gesi kwenda Ulaya kupitia bomba la Nord Stream 1 kutokana na matatizo ya kiufundi yanayohusiana na kuhudumia mitambo. Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Budapest ambapo waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ameikanya EU kuishinikiza serikali ya Budapest hata katika mambo ambayo nchi hiyo inaona hayafai. Tusijisumbue na wale wanaotushambulia kutoka Brussels, wataishia pale watangulizi wao walipoishia, alisema Orban katika maadhimisho ya miaka 66 ya kuangushwa kwa utawala wa kikomunisti wa enzi hizo. Tulikuwa hapa wakati milki ya kwanza ilipotushambulia na tulikuwa hapa hadi ilipoanguka. Tutastahamili inapobidi na tutarudi nyuma tunapoweza. Tutachomoa silaha zetu wakati kuna nafasi na tutapinga ubeberu tutakaoletewa, kwani sisi ni washindi hata tunaposhindwa, alisema Waziri Mkuu Viktor Orban. Umoja wa Ulaya EU mara nyingi umekuwa ukilaumu Hungary ambayo imekuwa mwanachama wa EU tangu mwaka 2004 kwa rekodi mbaya ya kidemokrasia na ufisadi chini ya Waziri Mkuu Viktor Orban, hali inayotishia nchi hiyo kupunjwa ufadhili kutoka Brussels. Utawala mjini Budapest umekataa kufuata nyayo za EU za kutuma silaha Ukraine, tofauti na wanachama wengi wa umoja huo wa Ulaya, na pia utawala huo umekuwa ukikosoa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Moscow. Mapema mwezi Septemba, waziri wa mambo ya Ulaya kutoka Jamhuri ya Czech alionya msimamo wa Hungary kuhusu Urusi unaweza kuipelekea nchi hiyo kuondolewa katika umoja huo. Imetoka mbali kufikia ukingo wa shimo na sasa inapaswa kuamua ikiwa itarudi nyuma au hiari kuvuka shimo hilo, alisema Miklós Bek, waziri wa mambo ya Ulaya kutoka Jamhuri ya Czech, akiikanya Hungary kutokana na kuipendelea Moscow. Jina langu ni Awadh Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.